Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar_Live_Trends. Bana, unaambiwa ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, unachotaka ukifanya ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bana, sikwambie mtu babu, mambo ni mengi kweli kweli. Ikiwa siku zinazidi kujongea, masiku yanaenda, mamiezi yanasogea, mamiaka yanakatika. Bana we, watu wengi wakiwa hawaamini kabisa kitu ambacho kinaenda ku happen soon as possible. Hapa nazungumzia ndoa ya Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch. Bwana, watu wengi wakiwa wanaamini kwamba ile ndoa ya TanashaDonna Oketch na Diamond Platnumz ikiwa kabisa imefikia mwisho na wala haiwezi kuja kuhappen tena. Basi bana, ni kuambie tu kwamba ya Mungu mengi na haya ndio tunaona miujiza yake. Bana, inasemekana kwamba TanashaDonna Oketch na Diamond Platnumz wanakwenda kuoana soon as possible, na muda si mrefu Diamond Platnumz ataweza kuja hadharani na kutangaza siku kamili, kwa sababu alisema mwakani mwezi wa 9 ndipo ambapo ataweza kuoa, lakini tu nikwambie kabisa so mwezi wa 7 wa 8 ataweza kuoa, lakini tu nikwambie kabisa si kwamba ni mwezi wa 7 tu, lakini atakuja kutangaza kabisa kwamba atamuoa TanashaDonna Oketch lini, sehemu gani na wapi. Basi hapo ndipo ambapo Diamond Platnumz ameweza kuwashtua watu na kuona kwamba watu wengi walikuwa wanaamini kabisa mapenzi ya Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch yalikuwa yameshakwisha kabisa. Kumbe mapenzi yao bwana yalikuwa yanaendelea, na sasa hivi ameamua kufunguka Diamond Platnumz na kusema kwamba yeye kama yeye atakuja kuitangaza ile siku rasmi kabisa ambayo atamoa TanashaDonna Oketch. Bwana, TanashaDonna Oketch amekuwa ni mwanamke wa kipekee, mwanamke anaopendwa na kila mwanaume ambaye yeye anamuona kwa sababu ya zile tabia zake nzuri kabisa. So bwana, kutokana na tabia yake, kwa hiyo ndio maana unaambiwa kabisa kizuri bwana siku zote kinajiuza, lakini kibaya chajitembeza. Haimaanishi watu wote ambao hawajaolewa ama hawatangaziwi ndoa ni wabaya, la hasha, bali tu saa nyingine kuolewa ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lakini pia ni maamuzi ya Mungu, lakini pia we mwenyewe pia utakavyojiweka ndivyo ambavyo utaweza kupata credit za kuolewa ama vile vile usiolewe. So ndoa TanashaDonna Oketch kutangazwa rasmi, na huyu ndio ambaye anayemuoa si mwingine bali ni Diamond Platnumz Simba. Bana, kama ulikuwa haujui basi TanashaDonna Oketch anaingia madale tena kwa mara nyingine. Sasa hawi kama kimada wa Diamond Platnumz bali anakuwa kama mke halali wa Simba wa Diamond Platnumz. Ni kitu kikubwa sana na kila mmoja kusema za ukweli akisubiria siku hiyo kwa hamu kuona kwamba je, kweli kitu hiki hapa kita happen au ni kanjanja kanjanja tu za Dar_Live_Trend unataka kutuambia ambia kutuongopea ongopea. Bwana, mimi tu nikwambie kitu kimoja, umbea ni kazi yangu, lakini uongo sijajaliwa, na ndio maana kitu ambacho ninachokuja kukuambia hapa siku moja utakuja kusema Dar Live bwana ulisema, kwa sababu mimi nikikuambia kitu ujue bana kina ukweli 50%, lakini ujue pia ya Mungu ni mengi, kinaweza kutokea chochote kikavarangua ndoa ya TanashaDonna Oketch na Diamond Platnumz. Kama mara kwanza waliweza kuwa katika mahusiano na vile vile wakaweza kuondoka katika mahusiano, basi vile vile ndoa pia inaweza ikapangwa iwepo, lakini at the end of the day pia ikapangwa isiwepo. So yote hayo ni mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini pia ni maisha yote tu hayo ambayo yanaweza kuhappen kwa mtu mwingine yoyote, kwamba kitu kinaweza kuhappen au kisiweze kuhappen. So tumwachie Mwenyezi Mungu kwa sababu siku zipo, siku zinajongea, siku zinakwenda. Kwa hiyo majibu yote haya tutaweza kuyapata. Bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba vitu kama hivi ni vingi sana, lakini unachotakiwa kukifanya tu wewe ni kwamba inatakiwa uwe makini sana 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 katika maisha yako, kwa sababu maisha yanakuwaga yana vitu vingi sana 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 ambavyo vinaweza kutokea. Tuliona kabisa mapenzi ya Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch yaliweza kutokea mbali sana, na kila mmoja akapendezewa na style, lakini pia na mapenzi yale jinsi yalivyokuwa yanaendeshwa kati ya Diamond na TanashaDonna Oketch. Lakini tu punde si punde upepo uliweza kubadilika kutoka kusi kwenda kaskazini, kwa sababu ya vile ambavyo tunavyojua kwamba mapenzi yanakuwaga na vitu vingi sana. Hivyo baada ya TanashaDonna Oketch kuweza kujifungua mtoto wake Nasibu Junior, basi mapenzi yale yalianza kulegalega mpaka ikafikia hatua wawili wale pale wakaweza kuterminate, lakini watu wengi wakawa wanasema wawili wale hawakuweza kuterminate kwa sababu wao kama wao waliweza kugombana, bali tu familia zao ndo zilikuwa haziendi sawa. Basi bana, kutokana na situation zile pale yalitokea kutokea, TanashaDonna Oketch akaona isiwe kesi, isiwe ngwingwi, isiwe kero, isiwe nini, basi akaamua kufungasha virago vyake na kusepa zao kwao Kenya na kuendelea na kwenda kuendeleza maisha yake. Basi baada ya hapo bana, watu wengi wakawa wanategemea kabisa TanashaDonna Oketch angeweza kupata child support kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini at the end of the day hakuweza kupata child support yoyote, ambacho kitu hiko hapo bana kiliweza kuwa kibaya na kila mmoja aliweza kukiona kabisa kilikuwa sio sahihi kwa Diamond Platnumz. Hivyo kila mmoja akimlaumu Diamond Platnumz kwa kile ambacho amekifanya kutomsapoti TanashaDonna Oketch, kwa sababu watu wote waliamini kwamba TanashaDonna Oketch angeweza kuhudumiwa vizuri kabisa na Diamond Platnumz, lakini kutokana na roho ya Diamond Platnumz, roho iliyokuwa mbaya, roho ambayo haipendi watoto zake, basi TanashaDonna Oketch alishindwa kuwa support, Diamond alishindwa kuwa support mtoto na mwana ambaye ni TanashaDonna Oketch na Naseeb Junior. Kitu hicho hapo ambacho kimeweza kulaaniwa sana na mashabiki na kila mmoja akimshusha thamani Diamond Platnumz kwamba ni kwa nini hamsapoti TanashaDonna Oketch mtoto wake pamoja na yeye mwenyewe. Kitu hicho hapo ambacho kimeweza kuleta maswali mengi sana, lakini watu wakasema ebana, kila watu wana maisha yao, lakini kitu anachokifanya Simba, kitu anachokifanya Diamond Platnumz sio kizuri. Basi maisha yalizidi kwenda, lakini at the end of the day tuliona TanashaDonna Oketch aliweza kutoa nyimbo ya Laya yeye pamoja na Masauti, lakini kitu ambacho kilicho happen ndio hicho kitu ambacho kiliweza kuwashua watu wengi na kusema kwamba ebana, hii sasa hao watu kuna kitu behind the scene, kwa sababu Diamond Platnumz aliweza kucomment katika ukurasa wa Instagram wa TanashaDonna na kusema kwamba "I like this song", afu akaandika "We missed you", kitu ambacho kusema za ukweli mashabiki waliweza kukichukulia positivity na kusema kwamba kuna kitu fulani ambacho kinaendelea kati ya Diamond na TanashaDonna Oketch, kwa sababu haiwezekani. Alafu Diamond alivyoandika vile kwamba "I like this song and we missed you", alafu akafuta comment ile pale, watu wakasema ha, nyie msituchukulie poa, nyie mtakuwa mnajuana kinoma noma, mnatuzuga sisi mashabiki. Haya, sasa tumeona leo Diamond Platnumz atatangaza ndoa rasmi kati yake yeye na watu wengi wakisema kabisa anakuja kumtangaza TanashaDonna Oketch kwamba anakwenda kumuoa. E bwana, watu wengi masikio yakiwa juu kama punda kusubiria kwamba kitu gani ambacho Diamond Platnumz atamtangaza nani, lakini watu wengi wakisema kabisa ni TanashaDonna Oketch wala si mwingine huyo. E bwana, najua kabisa una komenti zako nyingi sana unaweza kushusha hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.